Kuna athari kubwa. Athari moja ni kwamba kuna baadhi ya maeneo unakuta yanakosa kupata huduma kwa sababu watu wanakwenda wote kwenye eneo moja, kwa sababu hakuna mahali wanaambiwa kwamba eneo hili pengine ndio lina changamoto zaidi, mngeweza kwenda huku, lakini unakuta wengi wanapenda kwenda kwenye maeneo fulani fulani. Kwa hiyo kuwa na jukwaa kama hili itakwenda kutatua changamoto, kwa sababu wenyewe watakuwa wanaambiana kwamba nani anafanya nini na wapi. Kwa kujua hilo, maana yake mtu atakwenda eneo ambalo tayari hakuna jitihada ambazo tayari zimefanyika kwenye eneo. Kwa hiyo itasaidia matumizi sahihi na bora ya rasilimali zaidi. Kwa hiyo moja ilikuwa ni hilo, kwa ajili ya kukaa na wadau, kuzindua rasmi jukwaa ambalo litakuwa linafanyika kila mwaka, kuwaweka hawa wadau pamoja. Lakini manufaa yake ndio hayo, kwamba ukiwa na wadau pamoja kwenye jukwaa la kila siku, maana yake kujua nani anafanya nini. Lakini la pili, lazima wawe na forum ya wao sasa kufanya shughuli na serikali. Kwa maana ilikuwa sio rahisi kila mmoja kujagonga mlango wizarani kwa nafasi yake. Lakini kupitia jukwaa hili sasa litawanufaisha wao kama wadau kuwa na platform ya kuweza kuja serikalini na kuwa na sauti moja ambayo serikali tutawasikiliza na kuona namna gani tunatatua changamoto zao.
Tumeona tukutane kwa pamoja, kwanza tufahamiane, tujue nani anafanya nini kama aliposema mgeni rasmi, ili mwisho wa siku tuweze kuunga mkono kwa pamoja katika maeneo yafuatayo, kutumia wataalamu tulionao ili kushirikiana nao katika kutoa mafunzo, lakini pia kukuwa na kufanya utafiti wa pamoja. Badala ya mtu kufanya moja moja, tunaanza kufanya utafiti wa pamoja ambao utaibua maeneo yenye kipaumbele ya kitaifa ambayo utaweza kuelekeza mafunzo yafanyike. Lakini ya tatu, sisi kama ADEM ndio waliopewa mandate ya kusimamia mafunzo ya uongozi na usimamizi wa elimu. Kwa hiyo sisi tunashukuru kuwajua wenzetu ambao wanafanya kazi kama tunayofanya, ili sasa pindi wanapohitaji utaalamu kutoka kwetu tuweze kuwapa, na sisi pia tutumie utaalamu kutoka kwao.
Hii forum ya leo ya kuleta wadau wa sekta ya elimu hasa ambao wanashirikiana na ADEM katika eneo la management na uongozi wa elimu ni muhimu sana katika taifa letu, na faida kubwa ambayo itatokana na hii forum ni kubadilishana mawazo, uzoefu, tafiti, lakini la pili ni kuondoa mgongano wa shughuli au kazi ambazo zinafanywa na wadau mbalimbali katika sekta, na inaweza kutusaidia kama alivyosema kiongozi alipokuwa anafungua, ni kwamba tunaweza sasa tuka streamline resources, kitu ambacho mimi ningeweza kukitumia katika kutrain maafisa elimu kata. Sasa mwingine anaweza akasema mimi ngoja nikatrain walimu wakuu. Kwa hiyo unaweza ka streamline resources na mkafikia wadau walio wengi zaidi kuliko kila mmoja anafanya kazi kivyake, hatujui wewe unafanya nini, unafanya wapi.
Mafunzo ya ADEM ni mazuri sana kwa uboreshaji wa elimu Tanzania. Ni mazuri sana kwa sababu nikijiangalia hata mimi kabla sijaenda pale na baada, mabadiliko ni mengi mno. Kwanza pale wanafundisha elimu shirikishi na uongozi shirikishi, ambao sasa unatakiwa kama ukiwa kama kiongozi unatakiwa uwashirikishe subordinate wako katika kuboresha elimu Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mafunzo ya ADEM ni mazuri sana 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 sana. Ukosekanaji wa mbinu za ufundishaji una madhara makubwa sana, kwa sababu watoto wanashindwa kucope kuendana na mitaala ambayo inatolewa kwa sasa hivi. Kwa hiyo walimu wanatakiwa wawe wanakuwa updated kila siku, wana update mbinu mbalimbali. Kwa hiyo zikikosekana, elimu inakuwa duni sana, kwa sababu watoto wanahitaji wa sasa hivi, wa hasa tukizingatia sasa hivi ni science na technology, watoto wanatakiwa waende na mbinu ambazo zinaenda na wakati.
Tunasaidia serikali katika kuhakikisha tunajenga misingi ya ufundishaji bora katika shule zetu za sekondari, lakini pia tunaimarisha mifumo ya usimamizi kwa kuwajengea walimu wakuu uwezo wa kusimamia programu mbalimbali za shule ikiwemo ufundishaji madarasani. Kwa hiyo hili jukwaa la leo ambalo limeanzishwa na taasisi ya ADEM inatupa nafasi sisi kama wadau wa elimu kwanza kukutana pamoja, kuangalia namna gani uwekezaji tunaofanya na nguvu tunazozipeleka katika sekta ya elimu zinaleta matokeo chanya. Lakini pili, inarahisisha uratibu na matumizi bora ya rasilimali. Kama mnavyofahamu, kila mahali panahitaji ubora wa elimu, lakini inawezekana mashirika mengi yanafanya kazi eneo moja. Kwa hiyo forum hii inatoa nafasi ya sisi kwanza kutambuana, lakini pili kujua mwenzako anafanya nini na wapi, na kuona namna ya kuweza kufanya mashirikiano ili kuimarisha ubora wa elimu kuanzia elimu ya awali, msingi na vyuo vya ualimu.